Isha nguvu, anasema miguu inakuwa mizito.
Nipeni kwa utulivu kidogo nielewe. Ukisema huku anatengemaa huku miguu mizito sielewi.
Bado.
Nipe historia yake kidogo nielewe, au nieleze kwa kina nielewe. Au mgonjwa unaweza ukaeleza mwenyewe?
Wagonjwa anaweza kuongea, anaweza kuongea.
Haya, naomba nisikie kutoka kwako. Hali yako ilikuwaje kabla hujala dawa na baada ya kula dawa hali yako ikoje? Na ulikuwa unatumia dawa gani?
Hizi dawa za hiyo 4A9, chai, ile nyingine sijui inaitwaje, inaitwa kama 13.
Kabla hapo ulikuwa unatumia dawa gani?
Kabla ya hapo nilikuwa natumia hizi za hospitali.
Zinaitwa dawa gani?
ARV sijui ARV.
ARV.
Eh,
Okay.
lakini hizo na hizi ni kama vile naweza kusema zimeambatana, tumepishana labda wiki moja tu, kwa sababu baada ya kugundua
Miguu imeanza kupooza lini? Yaani kosa nguvu lini?
Hii miguu ina kama mwezi hivi, yaani tangu, maana mimi nimetokea Tanga, na dozi ya kwanza iliwekwa kwenye tarehe nafikiri 26 hivi.
25 ile ya hospitali,
Ile hospitali ina maana nimeanza tarehe 25 baada ya kugundulika tatizo.
ya huku tarehe 4.
Sasa wakati ile tarehe ishirini na ngapi na kugundulika hilo tatizo, naanza zile dawa, ndio na huku nako nikapata hizo taarifa, ikabidi tufuatilie. Baada ya kufuatilia dawa nikazipokea Tanga kwa kutumia mawasiliano, nikafuata maelekezo, nikawa natumia. Kwa hiyo majuzi hapa nilikuja wiki 2 kabla, lakini hii hali ilikuwa bado inaniishia huku chini. Alikuja huyu dada yangu na mwanangu, katumwa mwakilishi, akaja kule akanipima, kipimo kikaja, lakini tulipata appointment kwamba baada ya wiki nitamhitaji uje unipime mwenyewe. Baada ya ile wiki Alhamisi iliyopita, mazingira ya miguu yakawa bado, nikamwambia fanyeni subira, labda wiki ijayo. Kwa hiyo wiki ijayo sasa ni Alhamisi.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh. Kwa hiyo mpaka leo hii wiki ya pili hii ndio huyo mwanangu sasa, kama kuna binti alikuwa anakuuliza uliza maswali, takuwepo, kamwambia atakuwepo saa 8, maana wiki ile nilikuwa naye sijui sasa hivi amesafiri yuko Tabora, ndio akanambia anti yupo, fanyeni mazingira yoyote yale muende, kwa sababu alisema baada ya wiki umeshapitisha ile Alhamisi, naende akakuone, afu siku nyingine atakuona.
Na kuna binti alinipigia. Okay, ni kitu gani umekipata kutoka kwenye dawa tulizokupa?
Kitu nilichopata
Yaani mafanikio gani uliokuwa nayo?
mafanikio na ushukuru, yani kiafya alhamdulillah niko vizuri.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba yani mwili wangu kiafya, ukiachana na hii miguu, una nguvu, nakula vizuri, na mwanzoni hata hamu ya kula ilikuwa ni shida, sasa hivi nakula. Na baada ya wadada kuja ni kwamba nilipokea tena dawa zingine ambazo bado natembea nazo.
Jamani, hebu mmemsikia mgonjwa, si ndio? Kafanyeni vitu viwili. Kitu cha kwanza, nunua mafuta ya habbat soda na mafuta ya mbarika. Kipatikane kikombe kama hichi hapa hichi.
Kwa mafuta mbadala
Na habbat soda, alafu yachanganye yawe na habbat soda na mbarika.
na habari soda.
Alafu chukua kitunguu maji kimoja na kitunguu saumu kimoja, changanya.
Tukikatekate au
Katekate, alafu blender. Kamua. Yale ndio huwa unachuliwa miguu. HIV hamna. Lakini nitakupima baada ya siku 20 tena mimi mwenyewe. Sasa hivi kipimo kinasema hamna. Kwa hiyo nakupa tena siku 20. Mungu akitupa uhai siku 20 tukutane. Tuangalie swala la miguu na nini.
Kwa hiyo umezisikia vizuri hizo dawa?
Sikasema akimaanisha mbalika ni majani ya si mafuta mnyama ya nyonyo na soda.
Mafuta ya nyonyo na habati soda. Kitunguu maji kimoja na kitunguu saumu kimoja.
Kitunguu maji kimoja, kitunguu saumu kinablendiwa, kinakamuliwa.
Sasa hivi
Yaani hayo mafuta ndio yanakuwa maji.
kuna kinavyoshuka hapa tunapoenda ile kuchukua Manzese kabisa.
Hamna shida.
Manzese unaweza ukapitia Manzese ukachukua.
Kwa hiyo
Sasa ukisha unakatakata vile vitunguu unaweka mafuta. Mafuta ndo maji. Una blender unakamua. Itapitisha, itafungua hiyo misuli, uzito utaondoka kwenye miguu.
kwa hiyo tuwe tunachua.
Kwa hiyo unachukua.
Kwa hiyo kile kitunguu tuna blend peke yake tunachuja au tunachanganyisha kwenye mafuta tuna blend pamoja.
Ni ya kuchua.
Uko wapi?
Nimesafiri.
Bwana, kasema ya kuchua.
Bora hizo
Ya kuchua.
kitunguu saumu kwenye miguu tunapaka au tunachua?
Tunachua.
Kitunguu saumu na kitunguu maji,
Isafiri.
Sisafiri kweli maneno sielewi.
eh? Ngoja kitunguu saumu na kitunguu maji,
Kitunguu saumu kimoja. Kitunguu saumu kimoja.
Akimaanisha kimoja sikile kina ni kimoja hivi.
Eh, kimoja.
na kitunguu maji
Ehe.
Sio punje moja.
Kitunguu saumu kimoja.
Kimoja.
Kitunguu saumu kimoja na kitunguu maji kimoja.
kitunguu maji tunakatakata, tuna blend,
Unavikatakata, humenyi.
Ngoja
ndio.
Unavikatakata, unavichanganya, unaweka kwenye blender. Unachukua mafuta aina moja unaweka na aina ya pili unaweka. Sawa, unasaga.
umeshaelewa?
Ukishasaga unakamua na kitambaa. Yale yatayopatikana yatasaidia kufanya mawasiliano ya miguu, mishipa kufunguka. Sasa wao watakuweka hapo, watatoa maelezo, watapiga picha tayari. Kipimo chako utatizama kile cha kwanza na sasa hivi tofauti.